Habari, karibu tena katika chaneli yetu ya Language Crush Swahili. Na kama mgeni hapa, basi nakukaribisha sana uungane nasi tujifunze Kiswahili pamoja. Na katika kipindi chetu cha leo tutaenda kujifunza baadhi ya misamiati ya Kiswahili kwa vitendo. Hivyo basi nakusihi endelea kubaki katika chaneli yetu hii tujifunze Kiswahili kwa vitendo pamoja. Umeshawahi kukutana na mtu barabarani ama mahali popote, mtoto ama mtu mzima, alafu akatoa sauti kama hii hapa? Hii inaitwa chafya. Hii inaitwa chafya. C H A F Y A, chafya. Na je, hii hapa? Hii inaitwa mruzi. M R U Z E, mruzi. Na je, hii hapa? Hii inaitwa mafua. M A F U A, mafua. Umeshawahi kusikia sauti kama hiyo? Hiyo inaitwa kukohoa. K U K O H O A, kukohoa. Na je, hii hapa? Ukiwa umelala, mtu mzima ama mtoto, ukasikia sauti kama hiyo, hiyo inaitwa kukoroma. K U K O R O M A, koroma. Hebu tuone hii hapa. Kwa mfano, unahisi harufu ya tofauti, inaweza ikawa nzuri ama inaweza ikawa mbaya, lakini unaipata harufu ile kwa kutumia pua na unafanya hiyo, inaitwa nusa. Hiyo inaitwa nusa. N U S A, nusa. Na kwa mfano, hebu tuone hii hapa. Umepata hasira ama unataka kuonyesha kwamba hujapendezwa na kitu kile, lakini kwa kupitia uso wako ukafanya ama, hiyo inaitwa kununa ama nuna. K U N U N A, kununa. Sasa hapa nilikuwa nakufundisha baadhi ya misamiati ya Kiswahili ambavyo inatumika kwa ishara, lakini ina maana katika lugha ya Kiswahili. Sasa nataka tukajifunze baadhi ya misamiati mingine ambavyo inatumika katika lugha ya Kiswahili au namna ambavyo unaweza ukatumia baadhi ya misamiati katika kuzungumza lugha ya Kiswahili. Na nikukumbushe kwamba leo tunajifunza misamiati ya Kiswahili kwa vitendo. Sasa hebu tuone hii hapa. Simama, kaa, egemea, nyanyuka, simama, kaa, egemea, nyanyuka, nyanyua, fungua, mimina, funga, kunywa, kula, pika.
Osha, washa, zima, vaa, vua, tingisha, piga, rusha, kata, paka, chana, vaa, futa, epua, injika, koroga. Kujifunza misamiati katika lugha ya Kiswahili ni kitu muhimu sana, hasa kwa wewe unayejifunza Kiswahili leo, kwa sababu misamiati ndiyo itakayo kusaidia wakati wa kwenda kuunda sentensi. Hivyo basi nakusihi wewe unayejifunza Kiswahili leo ujifunze misamiati mingi uwezavyo ili uweze kuongea lugha ya Kiswahili. Na ningependa kukujuza kwamba bila kujifunza au bila kujua misamiati ya Kiswahili, ina maana hutaweza kuzungumza lugha ya Kiswahili. Hivyo basi, jifunze misamiati mingi uwezavyo ili uweze kutengeneza sentensi mbalimbali za Kiswahili. Na huu ndio mwisho wa kipindi chetu kwa leo, na ningependa kukukumbusha kwamba katika somo letu la leo tumejifunza misamiati ya Kiswahili kwa vitendo. Na hivyo basi, kama una ushauri ama maoni ya nini tuzungumzie kipindi kijacho, niandikie hapo chini kwenye ukurasa wa maoni. Ama kama una hadithi nzuri ya kuvutia na ungetamani kushare na sisi, pia unaweza ukaniandikia hapo chini kwenye ukurasa wa maoni. Na kwa heri, tuonane kipindi kijacho katika channel yetu hii pendwa ya Language Crush Swahili. Tujifunze Kiswahili pamoja. Bye.